Bado kuna watu wako kwenye nini? Kwenye mkesha, si ndio? Ya, na watakuambia kesho tulikuwa tunawaona live, hawajapata muda wa kuja. Na sio kwamba hawajaja kwa maana hiyo, hawajaja tu kwa sababu Yanga amefunga magoli mangapi? Basi. Lakini kanisa bado lipo kwenye mkesha na linaendelea. Bwana asifiwe. Haleluya. Na wengine sasa hivi tutawakuta bado kwenye kijiwe wanabishana. Hata hawajaondoka pale mechi ilipokuwa inafanya nini? Tutawakuta bado wapo wanabishana. Tutaenda nao nyumbani sisi tunaotoka kwenye mkesha. Na wengine wameaga nyumbani wanakuja kwenye mkesha, wamekomea maeneo fulani, ila wana signal kwenye mkesha humu. Ukitaka kuondoka utaniambia. Kwa hiyo mtakapotoka na tunatoka sasa, na yeye anaungana na ninyi kurudi kwenda wapi? Nyumbani. Nacho nikwambie, hata usipoonekana, hata usipofanya inavyopasa, bado kanisa linapaswa kuwepo, linapaswa kudumu na linapaswa kuendelea. Bwana asifiwe. Lakini jambo la pili, watakatifu, kanisa linahitaji kuongezeka kiidadi. Hatupaswi tubaki 6, hatupaswi tubaki watu 8, hatupaswi tubaki 20. No, kanisa linahitaji liongezeke. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukisoma kwenye mistari inaonyesha kwamba Mungu akalizidisha kanisa kwa wale waliookoka. Si unanielewa vizuri hapo? Kwa hatupaswi kuridhika kwamba tuko 8, hata hivyo tunatosha. Kwani tunapungukiwa nini? No, tunapaswa kutokuridhika kwenye namba ya wale tunaokutana kanisani. Hapana, tunapaswa kuiona namba inaongezeka kwa siku, hata kama ni kwa mtu mmoja, hata kama ni kwa watu wawili, kwa watu wanne, lakini tunapaswa kuongezeka. Tunapaswa kufurahia namba ya watu kuwemo wapi? Nyumbani mwa Bwana. Maana yake ni kwamba sisi tunapaswa tufanyike baraka zinazowafanya watu wamuone mwenye kanisa. Unajua, unaweza ukaenda msibani ukakuta msiba unaongelea kwa jirani kwa sababu aliyefiwa hana eneo la kukaa. Na baada ya kufika unaanza kuwapa pole, ukiangalia nyumba ya eneo la wafiwa waliko ili ukawasalimie. Baadaye unataka kuingia, unaona mlango umefungwa, unasema kwamba hawa sasa maiti imewekwa wapi kama mlango umefungwa? Nakwambia hapana, waliofiwa ni pale. Wanakuonyesha pembeni. Si unanielewa? Watakatifu, Bwana asifiwe. Mkristo haupaswi kuonekana kama wewe uliyefiwa huna mahali pa kuisha watu waliokuja kukufariji. Lazima watu waingie mpaka nyumbani. Tuko kanisani, wanapaswa watu wajue tumekuja kufanya nini hapa. Wanapaswa watu waje mahali tunapoabudu. Wanatuona kila siku asubuhi tumebeba Biblia. Mtu mmoja atamani kuona naendaga wapi. Naomba nielewe basi mama yangu. Kuna mahali unafanya. Kuna watu huwa kuna kipengele kama sasa dada yangu usiende nako haka. Utakaacha tu hapa hapa. Huwa nawaambia mara nyingi wamama wanapenda, wana vikundi vizuri sana vinawapa pesa ila havina Mungu. Wakianzisha leo kikundi, ajenda ya kwanza tutakuwa tunachangianaje kwenye harusi? Mtu akifiwa tunampa shilingi ngapi? Akilazwa akae wodini siku ngapi tukamuone? Hautawaona wanazungumzia swala la kuwaleta watu kwa Yesu. Hautawaona watu wanakwambia kikundi chetu kitatengeneza chochote kuleta mtu yeyote kwa Yesu. Na sisi tunaambiwa kila tutendalo tunapaswa kulifanya kwa Bwana. Maana yake Bwana lazima anufaike. Hako ka biashara kako kadogo hako uliko nako. So unanielewa? Kupitia hiyo biashara tunatakiwa tuone binadamu wawili au watatu wanakuja hapa. Maana Mungu anawaleta kwa faida kwako. Wananunua vile vilivyoko dukani. Wakati mnazungumza bei, nipunguzie, niongeze, ni pamoja na kuzungumza juu ya habari ya Mungu naye mwabudu. Lazima umwambie mtu habari zake. Usikomee tu kusema una praise nzuri mnaimba. Tunatamani kuona ongezeko. Bwana asifiwe. Kwa kanisa halihitaji tu kudumu kukaa, hapana. Linahitaji liongezeke kwa namba. Si unanielewa vizuri? Bwana asifiwe. Tukijaa hapa tumeambiwa tunataka kujenga jingine, sasa tunataka kujenga la kiaskofu likubwa la watu wengi. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini hata na lenyewe likijengwa, Tunatamani na lenyewe lijae. Na maono ya Mungu, yeye anaona hana hasara, anatamani kuona ulimwengu wote. Na humu kuna watu, wana watu walishawaamini tu hawa ni wa kwa shetani, na hawatamani hata akimwona kanisani anashangaa kwamba atakaa kweli huyu. Yaani hata hawezi kufanya chochote kumsaidia. Na akimkuta siku moja amefanya jambo kama nini, niliwaambia huyu labda. Lakini Mungu anatamani hata hao unaowapitiliza, hao ambao uliwahi kuwasemesha wakawa wanakuambia nitakuja tu, mwisho ukachoka, Mungu anatamani kuwaona wanarudi wapi? Wanakuwa sehemu ya ongezeko. Kuna baadhi ya vitu kama vichache ambapo Biblia inaonyesha hapa, hawa watu walitengeneza ushirika wa pamoja, waliweka vitu vyao vizuri kwa pamoja, yaani walifanya mambo ambayo yaliwavuta watu. Sisi tunakaa utofauti sana kanisani humu watakatifu. Tuna mambo hata tukitoka utaona tu tukimaliza mkesha hapa kila mtu na rafiki yake. Hatuta yani kila, na utakuta mtu mwingine yuko mseto lakini rafiki yake yuko wapi? Kagera. Utawaona watakavyochelewa kuachana. Yaani usishangae wa Kagera wakaenda kuachana Romani, ili walau njia iwe sawa, huyu kwenda hivi na huyu kwenda hivi. Kwa nini yule wa mseto mwenzie waliokuja naye hawako sawa? Na tunatumiaga lugha nzuri sana Wakristo, hatupate ni mimi sielewanake. Huwa hazipandi, huwa haziendi. Lakini hawa walitumia ule umoja wao kulifanya kanisa liongezeke. Waliangalia mahitaji ya kila mtu. Sisi ukiwa muhitaji, watu ndo wanapata nafasi ya kukukanyaga. Ukiwa muhitaji, mama, tena ukibahatika sasa ukaongeza na kakuomba. Wakisha kuona tu umesimama na mtu, anaenda anaulizwa kama vipi ulikuwa unaongea na mama fulani, alikuwa anakuambiaje? Hajakuomba hela. Yaani hawa wao walifanya kazi ya kuhakikisha kwamba hakuna mtu aliye mhitaji, na kwa kukamilisha mahitaji watu waliongezeka kuja kanisani. Mimi ningewaomba watakatifu niwatie moyo kwamba tunawajibika. Kanisa linapodumu kuendelea kuwepo, kanisa lazima listawi kwa kuongezeka. Furahia kumuona mtu anakuja kwa nani? Kwa Yesu. Moyo wako uhuzunike tunapomaliza Jumapili bila kuona mtu mmoja amekuja kumwamini nani? Yesu. Tujiulize kwa nini. Ina maana wiki zote siku 7 hatukufanya jema lililompendeza Bwana, hata mtu mmoja akaamua kuja kumtafuta huyu Bwana tudini naye. Kwa ni lazima ufike mahali uone kitu ambacho kinawezekana kuwepo. Watakatifu, jambo la pili ni lazima kanisa liongezeke kwa idadi. Tuwe na watu, kama ni wanawake waongezeke, kama ni wanaume waongezeke, na hakuna namba ngumu kuiongeza kanisani kama wanaume. Ukisikia wanawake walikuwa 212, wanaume walikuwa 76. Namba ngumu kweli kuiongeza hiyo, lakini tuna wajibu, tunapaswa kufanya kazi kuhakikisha kwamba wanaume na wao wanafanya nini? Wanaongezeka. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nikutie moyo kwenye kikundi. Sasa shida yenu ninyi mnaroa humu humu tu. Mwe mnatafuta, mnawaleta kuwatoa huko, mnawaleta humu, mnawatengeneza, wanadumbukia. Bwana asifiwe. Kwa kanisa lazima liongezeke kwenye idadi, liongezeke. Ili tukitoka hapo, hata kama tukitumia muda kusalimiana sio dhambi. Tuko wengi, hata tusipofahamiana, ila mbinguni tutafahamiana tu. So unanielewa? Yes. Tunawaimbia watu kuja kwa Yesu. Unajua kuna wimbo wa kuwaimbia wa Kristo na wimbo wa kuwaimbia wasio kuja kwa Yesu. Tena unajua ukimwambia mara mbili tu, sema unaonaje, unataka, akikataa unamwimbia na kawimbo, ukifanya malingo kwa Yesu ana watu wengi, wengine wanapanda. Sasa huyu hapaswi kuimbiwa hivyo. Mwimbie aliyetoka kanisani akaenda kukaa wapi? Nyumbani. Si unaelewa haya? Yes. Yesu alipoketi mlimani kwa akawahurumia. Kwa nini? Aliwaona kama kondoo wasiokuwa na nani? Na mchungaji. Jamani, tuwalete watu kwa nani? Kwa Yesu. Jambo la tatu linalozungumzwa hapa, kanisa linapodumu halafu likaongezeka kiidadi, Hatua inayofuata ni swala la kiuchumi, watakatifu. Maana waliuza vitu vyao wakaviweka kuwa shirika. Moja ya jambo gumu, yani kama mchungaji unataka uchoke ukose marafiki, wasikutoe watu out, zungumzia hela. Watakuita kila aina ya majina. Lakini napenda nikwambie, usitawi wa kanisa ulisitawi na uchumi na hera. Watu waliuza viwanja, waliuza nyumba, wakakusanya, wakaleta kanisani. Sisi leo sadaka mpaka upate kazi ya kunaleta wahubiri wakuja kuwashawishi watu. Unaangalia wale wanaojua kuongea vizuri, unawaleta. Wanakuja wanaongea, na akiongea sana akagusa maisha ya mtu fulani anaanza kuwa na mashaka. Yawezekana mchungaji amemshimulia. Amejuaje kama nina gesti mbili? Amejuaje kama, yaani kuna vitu vinaanza kuwepo. Moja ya eneo gumu ambalo kanisa linapata shida ni kwenye swala la ongezeko la kiuchumi. Hawa watu waliuza vitu vyao wakavileta kanisani. Maana yake mtu anaokoka. Na naomba nikupe mfano mitatu ili unielewe vizuri kwenye Biblia. Mfano wa kwanza ni wa mtu mmoja anaitwa Musa. Musa wakati anawatoa wana wa Israeli Misri, waliongea na Farao, akamwambia Farao, vipi? Akamwambia, bwana, mimi nataka unipe watu hawa tuondoke nao. Akamwambia, basi naomba uondoke wewe na hawa wazee, vijana na ng'ombe achana nao. Musa akamwambia, haiwezekani, hatubakizi hata ukwato. Kwa nini tunataka vijana, tunataka ng'ombe, tunataka mbuzi, tunaondoka navyo? Akamregezea, akamwambia basi sawa, chukua wazee na vijana, lakini mang'ombe mtanyang'anywa tu njiani humo, hamtayafikisha mbali, hayo yaache. Musa akamwambia ni hivi, safari itakuwa bado, kuna mahali tutahitaji kumfanyia Bwana shangwe, tutahitaji kumtumikia, tutahitaji kutoa sadaka. Kwa hiyo tunaondoka na mbuzi na ng'ombe na bata. Sasa watu wanakuja kanisani wao kama wao na wako tayari. Kuna watu humu mchungaji wako tayari kujiweka hata kwenye hilo sonzo. Yaani wanayatoa maisha yao. Yaani yuko tayari ayatoe maisha yake yeye. So unaelewa? Kwa sababu Mungu anapenda roho. Wako tayari wao ndio wakae kwenye hilo sonzo, lakini sio pesa walizozitafuta. Yote namtole kwa unyenyekevu, yuko tayari hata kama ni mrefu ananizidi, awe kadogo awekwe kwenye sonzo, ninatoa moyo wangu. Wewe unaona kwenye mwaka mpya nafikiri uliona watu hapa wakati wanamshukuru Mungu, sina cha kumpa, nampa moyo wangu. Na Mungu Bwana ana rehema, angekuwa anapokea mioyo ya watu hapa. Si umempa moyo, sasa Mungu anaamua kuupokea, unarudi na nini nyumbani? Si baada ya ibada ya shukurani tunaenda kwenye mazishi. Bwana anahitaji. Musa akamwambia Farao, tunaondoka. Kwa nini alisisitiza kuondoka na mifugo? Kwa sababu hawawezi kumtumikia Mungu bila mali. Naomba nielewe vizuri. Lakini mtu mwingine ambaye ninamuona kwenye Biblia hapa ananifurahisha habari zake ni Isaka. Isaka, ukisoma ile Mwanzo 26, Isaka anakwenda kuishi kwenye nchi ya watu, wakampa kaeneo kadogo akakalima kitaalamu. Alipokalima kitaalamu kakaivisha vizuri, wakashituka kwamba huyu mtu sio mzuri, huyu hapana, huyu fukuza. Wakamfukuza, akarudi kwenye maeneo ya baba yake. Alipofika akavichimbua visima vya baba yake vilivyokuwa vimefukiwa na wale wa Wafilisti. Alipovichimbua cha kwanza kikapata maji, wakaja wale jamaa wakagombana, cha kwetu hiki, cha kwetu hiki, cha kwetu hiki. Mtumishi wa Mungu, naomba nikwambie, Kuna watu mnapata shida kwenye biashara. Ukianzisha tu biashara unaona karibu watu 7 wanafungua biashara hiyo hiyo eneo hilo. Walikuwa hawauzi mkaa, siku umeleta mkaa debe moja, wao wanaleta gunia 2 eneo hilo hilo. Kuna watu wana vituko. Wakamwambia hiki kisima cha kwetu tu wa Mungu, acha nikwambie usiwe na haraka. Isaka akamwambia waachie. Unafikiri kisima chenye maji kinaweza kukusaidia? Wangapi wana visima vya maji na havina msaada kwao? Wanatamani tu kujitumbukiza maisha magumu. Wakachimba kisima kingine, nacho wakakigombania. Isaka akamwambia waachie. Akachimba kingine. Biblia inasema hicho hawakukigombania. Akasema Bwana ametupatia nafasi. Biblia inasema akaanza kilimo, akaanza ufugaji, akaongezeka, akaongezeka. Wale watu wakasikia jamaa ameongezeka, wakaja kwake. Wakamwambia vipi? Akamwambia mbona mnanijia kwa habari hii? Akamwambia tunakuja kwa amani. Tunaomba tuweke unajua wakati una struggle na maisha kuzitafuta, watu wanakuona ni kama hauna akili vizuri. Na wakati mwingine wanakutukana, mtaji wenyewe wa mkononi tu, atatoboa, atafanya nini? Wakikuona umenunua kakorora, wanaanza kushituka, labda amekopa, ngoja tuone kama hatadaiwa. Baadaye unaleta V8, wanakuwa na mashaka, labda ni Freemason. Ukifiwa katoto, mimi si niliwaambia. Walipoyaona mafanikio ya Isaka, wakaja Abimeleki na watu wake, wakaomba kupatana. Ngoja nikwambie, wewe unahangaika kutafuta heshima, lazima ukubali kutengeneza uchumi wako kwanza. Heshima haiombewi, heshima haikaliwi kikao. Tengeneza mfano wa maisha yako ufike kwenye revo, watajipanga wenyewe, wakupiga magoti, wakufagia kiatu, wakukubebea Biblia, watajipanga wenyewe. Hauhitaji kuwaombea. Mbona hamuniheshimu? Mbona heshima haihitaji mjadala? Mahali utakaposimama uchumi wako ukaeleweka, watajipangua wenyewe, wakukusalimia shikamo, watakusalimia wenyewe tu, wala hautabishana nao, na wengine watasahau. Badala ya kukusalimia marahaba, watawahi kukusalimia shikamo, na wewe utabaki umeshangaa. Wale uliotarajia kuwaita wazee watakuita wewe mzee, na wengine wataanza na kukuita na mjomba usioijua inatokea wapi. Na wengine wazee watakuwa marafiki wa watoto wako ili wawe watoto kwako pia. Heshima watajipanga wenyewe tu. Bwana asifiwe. Shida yako moja kwa mwaka mmoja biashara 10. Mara umeuza mkaa, unasikia maji yanaenda, unaenda unanunua maji. Ukisikia spare za baskeli, ulishaenda kwenye spare. Ukiambiwa spare za pikipiki, ulishafungua duka la spare pikipiki. Wakikwambia siku hizi karanga zina hela, umeshaenda kijijini kununua karanga. Tulia. Hebu nisomee wa Tesalonike ya kwanza sura ya 4 mstari wa 11 na wa 12 unasemaje? Nisomee tu hapo. Unasemaje? Panasemaje? Wathesalonike ya kwanza sura ile ya 4 mstari wa 11 na 12 unasemaje? Linasema Wathesalonike ya kwanza sura ya 4 mstari wa 11. Tena sikiliza hiyo sentensi basi. Tena ujitahidi kufanya nini? Unanielewa vizuri? Jitahidi kutulia, halafu uwe na shughuli yako. Acha kufanya kazi za watu. Unashinda asubuhi, mchana unatembea kwamba natafuta kazi yoyote. Kuwa na kazi yako, halafu tulie na hiyo kazi, uone matokeo yanayokuja. Na fanya kazi kwa mikono yako. Kuna watu wanasubiri baraka, kazi zimefanywa na wengine. Ulishawahi kuona? Anayebarikiwa si ni yule anayefanya kazi. Na Mungu ameahidi kubariki kazi za mikono yetu. Kwani Mungu aliahidi kubariki kazi za wanaotunza mali za watu? Kazi za mikono yako. Endelea huo mstari unaofuata. Ili mstari wa 12.
Unaiona adabu inaletwa na kazi nzuri. Yaani kazi ikieleweka na kanidhamu kanafanya nini? Kana kuwepo. Acha wewe nidhamu ya kuombea. Kazi ikieleweka na kanidhamu kanaeleweka. Mama, unanielewa vizuri? Si umeolewa? Ukiwa una kazi zinazoeleweka hauhitaji kujieleza kwa hujui kama nimeolewa, watakuelewa tu kama umeolewa. Haujaolewa ili uende na wajibu wote njiani wanaokutongoza. Haujui kama nimeolewa, watajua wenyewe ukiwa unaeleweka. Aha, umaliza hapo. Halafu ili mwenende kwa adabu mbele ya wanani sasa? Ambao hawana. Aha. Na wala msiwe na haja ya kitu. Mchungaji akitangaza tu mchango, kwa mfano sasa hivi amesema askofu anakuja, unaanza kuwaza hapo kuna kumsindikiza askofu, kuna uzinduzi wa ujenzi wenu, yaani unaanza kupiga mahesabu sita kuacha. Ukiona hesabu imegoma unapata dharura. Unapata dharura. Ukiona watakushtukia unamwandikia message mchungaji, sijisikii vizuri, unikumbuke kwenye maombi, niko pamoja nanyi kwenye ulimwengu wa roho. Tunaona Kristo ana siasa humu. Amesoma mfuko hauko sawa, wallet haisomi. Amejaribu kuzigawanya zikafanya nini? Zikagoma. Na bahati mbaya wengine mna majina mazuri kweli humu. Anajisifia mchungaji, anajisifia kuyataja mbele ya nani? Ya askofu. Wallet nayo ndo haiko vizuri sasa. Na kuna wanaume wanapenda kuwa na wallet, halafu kwenye wallet ameweka buku. Ninyi watu, wallet mwanaume jameni, si bora ununue hata cadet yenye tumifuko tudogo eh? Kuna wamama unakuta ana pouch ina simu, basi ndio amemaliza kabisa. Ukitaka kujua hana hela, bajaji wanampigia honi njiani, twi twi, amewaangalia tu, utafikiri ndo amefika, kumbe hana ya kumlipa bajaji. Nenda tu, moyoni anasema nenda tu. Na wabajaji naye akiona na kamkoba anajua huyu atakuwa ana, kumbe wapi kuna simu tu mle kwenye kamkoba. Mama wa watu. Watakatifu, kanisa linahitaji kuongezeka kwenye swala la kiuchumi. Tunaelewana? Umekaa hapo umekalia pesa. Ukiangalia juu unaangalia hela. Ukitoka nje kila kilichotuzunguka tumezungukwa nini? Pesa. Uchumi wa kanisa. Kanisa linahitaji kuongezeka katika swala la kiuchumi. Kila mtu ahakikisha anafanya kazi katika eneo lake. Ndio maana Paulo akasema mtu asiyefanya kazi na asile. Baba mchungaji, fukuza mtu asiyekuwa na hela. Hivi kuna mtu hahitaji pesa hapa? Na ukifika hapo sasa utawaona wanavyokasirika. Kama mchungaji, wewe unapenda tu wenye hela. Niambie wapi Mungu anahitaji watu wasio na hela? Wapi? Biblia inasema msije mikono mitupu. Tena afadhali na sisi hatuwakagui. Na wakati mwingine hata unaweza ukapita tu kwenye sonzo pale ukapiga goti, alafu ukatikisa buku iliyowekwa na aliyetangulia. Ni Mungu. Mungu yeye anasema usije mikono mitupu. Ngoja nikwambie, kwenye Biblia sadaka ya masikini wa mwisho yalikuwa ni makinda ya njiwa. Huyo ndiye maskini wa mwisho aliyepaswa kwenda mbele za Bwana, amebeba makinda ya njiwa. Ndio ujue sasa kwamba Mungu ni mwana uchumi kuliko mchungaji wenu. Mpaka anapokea makinda ya njiwa. Yeye jaribuni kumletea kama atayapokea. Atakuuliza nitayapeleka wapi? Lakini Mungu alikuwa anapokea mpaka makinda ya njiwa, anaihesabu kuwa sadaka na inawekwa mbele ya watakatifu. Bwana asifiwe. Kanisa linaongezeka, linahitaji lidumu, liwepo, lisiishe. Lakini kanisa lazima liongezeke kiidadi, tusibaki wachache. Mkesha unaokuja tukafanyike sisi kuwa chachu, ili mkesha utakaoitishwa mwingine tuongezeke kutoka kwenye hii idadi, idadi iwepo kule. Kanisa linatakiwa liongezeke, tusiwe wale tunaokesha tuko wale wale tu, hapana, tuongezeke. Lakini pia lazima tuongezeke katika swala la kiuchumi.
Tunaposema Baba utubariki, lazima uwe na kitu. Mtu akipiga hodi nyumbani kwako, kwenye friji kuna maji ya kunywa, kwenye friji kuna juisi ya ukwaju, kwenye friji kuna nini, hautakosa kumuuliza mchungaji, nikupe kinywaji gani? Rafiki, nikuhudumie nini? Una kitu. Ukiwa hauna chochote unakuwa mnyonge, hata sifa yako ni ya kujibana, maana kuna mahali uhuru unapungua. Lakini ukiwa na chochote, nyumbani kipo, shambani kipo, maeneo fulani ipo, hauna shida. Hata wakiamua unaweza ukaahidi mbuzi, unajua utampata. Kuna mtu akikosea kuahidi kuku, anaweza asilale usiku, anawaza huyu kuku anakutana naye wapi? Akiona meseji ya katibu wa kanisa, mama, si ndo anakumbusha wale tulioahidi, bado hajakutana naye huyo kuku, anamuuliza tampata wapi? Hamjawahi kuona mtu ameahidi kuku halafu baadaye anakuletea shilingi 5,000? Halafu ndio unajiuliza sasa kuku wa 5,000 unampata wapi? Yaani hii ndio nilionayo tu, mtumishi wa Mungu. Amehangaika huko. Amehangaika. Mungu anahitaji uchumi wa watakatifu, tusihangaike. Tumruhusu Mungu, Roho Mtakatifu afanye kazi. Anapofurika, anafurika mpaka wapi? Mfukoni. Sio, unanielewa hapo? Bwana asifiwe. Haleluya. Na ndio maana Mungu kwenye Biblia anapenda watu wenye akili, hapendi wasomi. Msomi anaishi kutekeleza mambo yaliyoamuliwa na wenye akili. Lakini mwenye akili hufanya jambo jipya wakati wowote. Ukimfukuza hapa ukamhamishia hapa, panapendeza ulipomweka mwenye akili. Msomi anatengeneza pale alipoishia mwenye akili, anasubiri. Ukimuuliza anakwambia kanuni zinanieleza. Bwana asifiwe. Kama alifundishwa kwa kupata kipeuo cha pili PhD, anaishia hapo, hawezi kuwaza kingine. Lakini mwenye akili hufikiri njia mbadala inayoweza kufanyika kuwepo. Mahali ambapo biashara zilishoshindikana, wewe ndio unapaswa kufanya biashara eneo lile. Kwamba hapo huwa kuna chuma ulete, basi wewe kutakuwa na chuma utunze. Kwambia hapa ndipo penyewe chuma ulete, basi utakuwa chuma utunze. Wao wanakimbia, wewe unakaa. Wakati wanawaza kuondoka, wewe unawaza kuishi. Wakati wanawaza kupungukiwa, wewe unawaza mahali pa kuvipeleka. Wakati wanafikiria tutakula nini, kuna watu sasa hivi wameshaanza kupiga kelele, jua limewaka siku mbili tu, wana mashaka kwamba sisi tutaivisha. Lakini wale ambao tuna uhakika tutaivisha. Mungu ni mwaminifu, hawezi kutuacha tukalala njaa. Kwa nini tunamtumikia? Tunatoka jasho kwa ajili yake, tumetulia na kazi moja, tunajua kazi inayopaswa kuwepo. Naomba nikukumbushe mpendo uliyekuja kwenye mkesha, amua kufanya kazi moja. Tafuta pesa ukiwa na Yesu moyoni. Acha kuchanganya pesa, Yesu plus dhambi. Ni maisha ambayo hutaweza kuyafikisha. Kimoja lazima kishindwe. Lazima tukubali kwenye huu mkesha. Naomba usimame. Naomba tusimame. Simama tu. Simama, inua mikono yako juu. Inua tu mikono yako juu. Kuna kitu Mungu anataka kufanya kwa ajili yako. Mwambie Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kunipa mkesha huu, usiku huu wa leo. Ninaomba niwe sehemu ya ongezeko la kanisa. Ninakuomba kati ya watu wanaodumu kulifanya kanisa liendelee kuwepo, na mimi niwe mmoja wao.
Wanaodumu kulifanya kanisa liendelee kuwepo, na mimi niwe.
Bwana, naomba niwe ongezeko la kuleta watu katika kanisa lako.
Bwana, naomba ongezeko la kuleta watu katika kanisa lako, niwalete watu katika kazi zangu, katika biashara zangu, katika maisha yangu, katika ushuhuda wangu.
Niwalete watu katika kazi zangu, katika biashara zangu, katika maisha yangu, katika ushuhuda wangu. Niwalete watu waongezeke katika kanisa. Bwana, naomba niwe sehemu ya baraka, niongeze uchumi wa kanisa.
Bwana, ninaomba niwe sehemu ya baraka, niongeze uchumi wa kanisa.
Bwana Yesu, ninakupenda.
Bwana Yesu, ninakupenda.
Ninaomba ufungue fikira zangu.
Ninaomba ufungue,
Fungua fikira zangu.
fungua fikra zangu, nione fursa
Nione fursa zitakazoingiza uchumi wangu utakaotosha kuja kanisani.
zitakazoingiza uchumi.